Nation, taarifa ambazo zimeangaziwa kwa undani zaidi ama zimepewa kipaumbele ni kwamba the Great Nyakundi cover up. Sasa DCI anasema ile kesi ya Issa Nyakundi. Unakumbuka Issa Nyakundi kulitokea na saga ambapo mtoto wake aliweza kufariki akiwa pamoja katika gari na ikasemekana kwamba hii na lile. Sasa DCI anasema utafiti uanze upya, manake anahisi kuna cover up kubwa ambayo imefanyika. Katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Daily Nation, msikilizaji, DCI ameelezea kwa kina pamoja na watu ambao wanapaswa kuchunguzwa upya ni maaskari ambao walifile kesi hiyo. Anasema anahisi kwamba lazima kuna kitu kikubwa ambacho kilifichwa kwa sababu wale ambao waliandikisha kesi hii ni wazi kwamba ama ni dhahiri shairi kwamba kuna kitu ambacho hawakukielezea vizuri. Anasema kwamba ati kuna kitu hapa ambacho akiandika, the inquiry will open a Pandora's box on how police intentionally bungled cases by providing sloppy evidence. Kwamba the inquiry will open a Pandora's box on how police intentionally bungled cases by providing sloppy evidence. Ushahidi ambao ulitolewa kuhusiana na kesi ya Issa Nyakundi, DCI amesema hapana, hautoshi na ni lazima uanze upya tena, uchunguzi ufanywe peupe.